Nilikuwa nimekataa kukufa. I was pray for my heart to be revived. Walking by faith and not by sight. Sema haleluya. Na tukaweka biashara ya kibanda. Pastor anaponya watu, roho anatembea. Nikamwambia tukikaa hapa tutalala njaa tu ukifikiria mimi ni mhubiri. Tutoke nje na imani na tumwage mboga pale. Tulikuwa tunauza 4 10. Na Edi alikuwa anaendea Gikomba saa 10, namwambia sababu pale ni kwa barabara. Wewe enda Gikomba unitumie na pikipiki. Sema amen. Nikimaliza baadaye naenda kuuliza magari. Na ninamwambia the situation is not permanent. Na nilikuambia nilikuwa nakatakata sukuma nikiwa Holy Ghost if you reka ragabagadaga. Ungenunua wapi? Huyu mtu anakatakata sukuma akiongea na dimi. Na mwingine pale anakatakata akiwa na sigara, utanunua wapi sukuma? Si ni hapa. Na nilikuwa nauliza watu, wewe uko na kazi? Piga magoti hapa. In the name of Jesus Christ. Sababu nimeandika maono na herufi kubwa. Wacha kuangalia hali yako, muangalie Bwana. Hebrew chapter 12 inasema muondoe mizigo yote inaowakwaza kwa wakati na dhambi za wepesi. Then fix your eye to Jesus, the author and perfect of your faith. Imani lazima uwe mtu wa kuriski, na Mungu wako tayari kuaibika sababu ya injili katika jina la Yesu. Na hapo katika hiyo sukuma nikapata washirika wengi sana. Sema amen. Majirani akatuharibia kazi. Akauliza wa customer, mnanunuanga pale kwa pastor eh? Sisemi msinunue, lakini huwa wanaweka githeri yao igata. Huyo mama akatufungia hiyo biashara hivyo. Tulikuwa tunauza kikombe kimoja usiku, tunabeba sufuria mzima ya githeri, tunaulizana tugutwarako. Kuna siku tulimwaga sufuria kwa hapa, nikamwambia gari hakuna watu, mwaga mwaga hapo. Maana nimekaa siku mbili nimeanza kuganda. Naongelesha mtu mmoja hapa katika jina la Bwana ya kwamba manunguniko yako inafika mwisho, manunguniko yako inaondoka. Tunaingia kuandika herufi kubwa. Na maana ni tukiomba hapa nilisikia roho ya kuharakishwa. Hiyo roho ikamate mtu katika jina la Yesu. Baadaye Mungu akaniambia nitakuharakisha na mambo ya miaka 10 nitafanya na mwaka moja. Na wacha nikwambie, nimeona Mungu akiharakisha. Ninaongea na mtu katika jina la Yesu. Naongea na mpendwa siku ya leo katika jina la Yesu. We must be revived in the spiritual realm. Then we download. Maombi ukiomba huwa kuna what we call the demonic spiritual hackers. Wanaharibu network za kiroho. Danieli alifunga siku ya kwanza ikaachiliwa. Bible inasema naye adui akahijack maombi. Leo tutamaliza na kumwambia Bwana, chochote tumeomba na kimehijackiwa, wameharibu spiritual network, tunazitengeneza katika jina la Bwana. Pokea neema yako katika jina la Yesu. Leo kuna mtu atahama katika jina la Yesu. Tunahamaga kimawazo, mwili tunauendea. Ambia jina yako, mwili usijali na mwili wangu, lakini mimi nahama leo. Do you know hata tukienda naturally, mwili ndiye tunapelekaga stage. Kama kwenu ni Nyeri, ukinyaga tene, mwili ugatwara stage. Hebu enda kwenu nyumbani, dakika hii nyumbani, enda Gicagi. Kwenu ni wapi? Nakuru. Enda. Si uko hapo nje? Si umefika? Nini utapeleka town? Ni mwili. Mwili ndiye mzigo. Ndio unaweka gari hapa, usaifika mahali unakasirika ukiwa kwa jam. Kwa nini unakasirika? Maana ulifika kita? No to mwili ndũngĩoya ũmbũke rĩ, ũgakĩweterera ũgĩkinye. Wapendwa, hata kiroho fika mapema. Mimi nilifika mapema. Haleluya! Nilifika mapema. Mwili nikaubeba hiyo miaka. Bwana asifiwe. Hiyo kanisa ikiwa na wiki mbili, nilienda kwa redio. Nikasema mimi ni mhubiri mkubwa sana. Na mimi ni mtu wa mitandao. Sikuwa na simu ya mitandao. Na nikaambia mahali nimefikishana na huduma, nataka mnitangazie kesha, the first kesha. Wakaniandikia hapo, wakaniambia hiyo sijui wiki mbili ni ngiri moja, ni ngiri 117. Nikaambia hakuna shida, leta karatasi. Sema hamnijui. Nilienda kwa parking ya hiyo station ya redio. Niangalie ule mtu anakaa kama ako na akili timamu. Mama moja wana hapa juu, sitataja jina yake, alikuwa mama mweupe. Ndiye alikuja, nikaona huyu mama ni kama ako na akili timamu, nikamwambia praise the Lord. Naitwa Pastor Kenyatta kutoka Dandora, kanisa ya Moto na Peace barabara. Kaniambia Pastor, ongea pole pole. Nikamwambia naitwa Pastor.
Kenyatta, nakwambia ufike mbele. Hebu sukuma jirani mwambie, fika kule unaendaga, mwili tutaweka kwa gari. Mwambie mwili tutangojea itafika. Hata wale hamujaolewa hapa, nimesaidia watu wameolewa wakiwa na 45. Mungu atasimamisha menopause ili uzae ukiwa na 48. Amen. Ama uzae mapacha. Nikamwambia mimi ni mtumishi wa Bwana kutoka Israeli, mji wa Dadara. Hata sikusema Dandora, nimetoka Dandora. Dandora. Na niko na kesha kubwa. Anaandika tarehe ni gani? Ni hii na hii. We kanisa gani? Hii na hii. Na nikamwambia dire bia, sina pesa. Akaniambia enda nyumbani. Kanisa yetu ilikuwa na wiki 3. Walikuwa na mtu mwingine alikuwa anajipaka marangi. Nilisikia jioni, tunaitwa kesha kubwa kule mji wa Dandora. Unajua nimeandika hapa Dandora. Anasema Dandora ama Dandora, ni Dandora. Wakaongea. Watu walinipigia simu. Wakaniambia kumbe ulifanyika mhubiri mkubwa. Ni Bwana, Bwana anatenda hayo. Ni Bwana, ni Bwana. Kesha ilijaa. Na kutoka siku hiyo nikaenda kwa TV, nikaenda kila mahali. Reverend ni rafiki wangu. Tumehubiri naye kwa ma TV mengi na maredio mengi. Maana tulienda kwanza. Na some years later, mimi ni director wa Mob TV. Wewe leo ninakuhamisha. Hebu shika kichwa, sema wewe kichwa ndiye shida. Mwambie hama. Enda. Mwili nitaleta baadaye. Haleluya. Hiyo ndio inaitwa revival. Ni mwili, ni kichwa kwenda. Mwili tunakujia. Sema amen. Hai, Bwana ni mwaminifu. Tukasema revival ni mambo manne. Naongea hivyo kwa haraka because of time. Revival, they are about 5 things. What is revival? Hivyo tumesoma hapo, Mungu anasema revive us. One, tukasema revival. Revival is giving life to something which is already dead. Sitashinda nikirudia sana. Number 2, revival is awakening of activating something which is almost dying. Ni kama vile gari na jumpstartiwa. Tukasema number 3, the process of becoming more active again. Number three, four. Number 4, renewed attention to or interest in something. Watu huwa wanapoteza interest hata kwa maombi, hata kwa kutumikia Mungu. Number 5, the growth of something or an increase in the activity of something after a long time of no growth. Na tukasema tumekataa kukaa mahali pamoja. Tukakataa hata kiroho. Tukakataa financially. Ni makosa sana kuwa hata sadaka ile ulitoa Januari, mwezi wa 6 ndio unatoa. Ambia jirani yako financially grow. Na ni makosa sana kuwa rafiki wa level moja mpaka ya sadaka. Hata unajuaga ni 50 na kabla uilete lazima uiue. Dai. Unaileta na fujo. Wale wanahesabu sadaka wanang'ang'ana wakipea uhai mpaka pesa yenyewe inajaribu kujifanyia hivi. May God revive your level of finances. Your spiritual life be revived. Maana for a long time umekaa level moja. Ambia jirani yako Sunday moja toa sadaka, si tithe, sadaka ya ngiri. Na tunaweza anzia Sunday. Tuamue Sunday sadaka, what a tithe. Ngiri ngiri. Yaani sadaka ile inawekwa hapa ni ngiri moja moja kwenda na juu. Ambia jirani yako hiyo mambo ni ya ukweli ama tuachane nayo. Amen. Yeah. You must change your attitude toward growth. Maana growth is spiritual. Lazima uchange the way you see things. Hata mimi nilikabadilisha, nilisema mimi sitatoa sadaka fulani. Nikaamua kutoka 500 kwenda. Na sijawahi kosa. Ni revival financially. Maana pepo inaitwa poverty haikufagi kwa sababu ya kukaa milimani. Usiende mlimani kusema ninakataa umaskini. Enda mlimani kuomba nguvu za roho.
Masikini unamaliziwa kwa madhabahu yako. Watu wanamaliziwa kwa madhabahu na wanainuliwa kwa madhabahu. Kuja uambie madhabahu, madhabahu, madhabahu. CFF wataalamu, ninajua uko na Mungu. Nimekuja kuleta sacrifice. Umasikini uchomewe hapa. Sisemi nahubiri injili tofauti, sisemi usiombe au ambie Mungu niondolee umasikini. Hiyo ni kuomba, but after prayer kuja ufanye kitendo. Kuja ufanye nini? Kitendo. Haleluya. Tunaiguithania. Tunakubaliana. Ukiombea umasikini, na hata leo tutaukemea. Tukiukemea usikiagi. Poverty is deaf and dumb spirit. Ni pepo haisikii na haiongea. Ndio ukitaka kujua umaskini haisikiagi na haiongeagi. Ndio mkikutana na mtu mlikuwa mnasoma na yeye, ukiwa na gari kwanza anastuka. Gai. Ni wewe Nyambura? Si gari na mstua, ni umasikini umestuka. Unauliza kwani ulienda? Maana umaskini hausikii na hauongeagi. Unatakaga kuona kitendo. Ugamina. Sema amen. Amen. Na ukitaka kuwa umaskini ufanye mambo hayo mawili. Uombe, ulete sacrifice, inategemea level yako. Number 3, take action of faith. Chukua hatua, enda ile hoteli iko na pesa mingi sana hapa Ruiru. Ni gani? Kuna hoteli iko na pesa mingi sana chai hapa Ruiru. Eh? Rainbow. Ni Rainbow. Iko na mahali tunaendaga mikutano na hapa, sina hapa. Na mahali tunaendaga mikutano na hapa. Ingia Rainbow na hauna chochote. Uangaliwe. Ukitaka, si unasikia unaogopa sasa, si unasema ndigithie. Sasa hiyo kitu kinakwambia usiende ni poverty. Hujaenda na umeanza kukataa. You are intimidated here. Sema hallelujah. Bwana asifiwe. Hiyo kuingia kugurumisha gari za wenyewe ukiwa na 10 bob ni kuhatarisha maisha. Wale watu wangejua niko na 10 wangenichapa. Na today they are my friends. Sema amen. Ingia Rainbow na ukae chini. Watakuongelesha kisibu. Hi madam. Can we serve you? Give me time. Hautaulizwa. Kaa hapo, kaa hapo. Waulize where is washroom? Na kama hujui Kisugu, wewe ongea Kikwenu. Mahali pa kusimama ni wapi na ukaa chini? Waenda choo, kuja ukipiga simu. Ne ngoma cia thina. Halo? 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 Kwa gate. Halo? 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 Pigia Yesu makofi kwa imani katika jina la Yesu. Pigia Yesu makofi ya kuamini kwa jina la Yesu. Tena hiyo Sunday kuja kanisani na sadaka. Mimi ningetaka kuwaomba Sunday ile Reverend unikubalie. Sunday tukuje na sadaka ya kuwa umaskini. Tunaelewana? Enda utafute kitu kitakuuma. Amen. Mimi umasikini ukufe. Mungu aliniambia nikiwa kwa ofisi, nipe plot yako. Sema he! Na nie dunia mzima sikuwa na plot nyingine na sikuwa na matumaini ya nyingine. Niling'ang'ana kupata hiyo plot. Nikamwambia, you Holy Spirit. Unajua kuna vile unakana Holy, unasema kama si roho, kama ni Holy Spirit, Holy Spirit. Nasikia tena, tafadhali enda upeane plot. Jesus, Jesus, speak again, speak Lord, speak Lord, speak Lord, speak Lord kwa ofisi. Ndirenda gwitikia ni roho araria. Hawa walikuwa, nilikuja na fujo. Nikasema nitie bibi yangu. Hata sikutaka kumpa story. Mungu anataka plot yetu ya Dandora. Si upeane kama amekuambia. Nikasema, oh, nake katena mtu mwega. Unajua alikuwa anavaa, nilimuita akuje kuniconvince. Na akarudi kwa kanisa. Nilikuja tu na fujo, praise the Lord. Hii lazima tununue hizi plot mbili ziko hapa na tutajitolea wapendwa kabisa, kitu kinakuuma. Na mimi nimeamua nitoe plot. Kona wazee wa kanisa wamesema karaguruka. Unajua plot mpaka tumejaribu kujenga ili tukashida. It was 2017. Tumejaribu kujenga kutoka 2011. Tumeshindwa kujenga. Hata nikapata wameiba mpaka mchanga. Watu wengi mmekataa kutumia ulimi. Proverbs 6 verse 2 inasema kama umeshikwa mateka, kama umefugwa na maneno, hiyo ulimi wako Kwani kuroga ni nini? Kuroga ni si ni mtu kukuambia hautasaidika. Laana ni nini? Ni mtu kukuambia hautasaidi. Hivyo ndivyo ulimi wako leo itakuwa revived katika jina la Yesu. Sema haleluya. Lazima revival ya kwanza isiwe ni kupata vitu, iwe ni laini ya maombi. Shetani haogopi mali, shetani haogopi cheo, shetani haogopi magari, haogopi manyumba, anaogopa kanisa la maombi. Maana maombi ikiwa, dhambi zitakaa mbali. Sema amen. Sema Bwana Yesu, nifungulie neema ya maombi. Mimi hata naambiaga vijana, ukitaka usianguke kwa usherati na umesukumwa na huyo kijana sana, muanguke, mwambie brother, tuende mbele za Bwana kwanza. Sema Bwana Yesu, ni mimi Agnes na Shege, tunaamua kujiunga, maana Biblia inasema kule nje maraya na mbwa na wachawi watafungiwa. Sisi tumeamua tuondoke kwa kitabu ya uzima, tuingie kwa kilabu ya mbwa. Baba, Shege yako hapa, huyu ndiye shetani ameingia, aniangushe Bwana. Baba, sisi ni washerati sasa. Yule ndugu kale kakitu katakuwa swi, katazimia, atachomoka, atakwenda. Taenda. Yesu aliwaambia, ombeni msianguke kwa wachana mimi, unajua nimeokoka, unajua mimi ni bibi ya mtu. Wewe tiga story wewe. Ambia mtu, Father in the name of Jesus, mimi ni mke wa mtu na mimi nimeokoka. Na hii ni shetani imeingia Baba Maina. Na maraya na washerati watachomeka jehanamu. Nimekataa kujiunga na umsherati. Kuja kuchukua simu za mtu hapo. Kai, wachana mimi. Unajua mama married woman. Don't take story dada. Atakwambia hata mimi nimeoa. Hata mimi nimeoa. Si mambo mengi. Na wanaume wakishikwa na shetani ya usherati, anaweza toka hapa ende Burundi asherati na arudi Kenya. Ni spirit inashika. Mwanaume akishikwa na roho ya usherati, anaweza uza plot, akimaliza kusherati na wewe, akwambia hakutaki karibu na wewe. Hata kama mniambie amen tafadhali wapendwa. Ninasema maombi ni muhimu. Revival in prayer. Revival in prayer. Wadada, si ni kweli? Si ni kweli? Mwanaume anaweza hata lia na ako na kitabu huko. Kama umeamua nikufe sababu ya kupenda mama Nyambura, let me die, oh God. Enda huko, enda ukakufe shaitani wewe, thiĩ ũgakue. Mkitaka kufanya mushene, kabla mwanzie, ukisikia ile ni mushene imekuja, leta tu mbele za Bwana. Baba, tunataka kufanya mushene na tunataka kuchinja mchungaji. Mama Maina ndiye chairman, ndiye chairlady, wa Mugure ndiye secretary. Baba, Bible inasema wote watasimama kusengenya watumishi wako, watapigwa na ukoma kama Miriam. Okay, anyway, tuendelee. Nani atakubali mshene hiyo? Bible inasema jambo lote mpokee kwa shukrani na maombi. The genesis of revival is the line of prayer. The line of prayer. Yesu akasema pray that you may not fall into temptation. Na tukaomba Wednesday hapa. Amen. Namba B tukasema our service in the kingdom of God. Lazima kanisa liwe na revival katika huduma. Na tukasema revival ikikuja, unasikia kama unawashwa, ukiuliza jirani, unaendaga kanisa wapi? Unamwambia tafadhali, hata kama sikufamia kwetu, face it, this is Sunday. Revival ikiingia kanisa, watu wanashikwa na a welcoming spirit. Unakaribisha mpaka makaga. Amen. Unamwambia umetubeba vizuri dereva, unashiriki wapi? Uliza jirani yako, plot yenu wanajua unashiriki wapi? Kwa plot mzima. Kwa plot mzima ni revival katika ufalme wa Mungu. Namba tu katika kazi ya Mungu, kusupport through our giving. Revival ikiingia kwa kanisa, watu hujitolea wakiwa na shangwe na vigeregere. Andika hapo First Chronicle chapter 29. Hiyo ndio kanisa watu walitoa sadaka wakipiga duru. Na wakati zilitolewa, chairman wa project akasema, tafadhali kama haujaleta dhahabu yako usilete kwanza. Ambia jina lako si mabati, dhahabu. First Chronicle chapter 29 inaongea watu kutoa mali kujenga kanisa. Revived people. Na hawa watu tunaelewana? Ndio wako Samueli wa kwanza 22. Ati na hawa ndio walifuata Daudi Wenye madeni, depression na hasira na fujo na vidonda vya moyo. When the Spirit of God comes upon you, anaponya maisha yako kabisa. Unakuwa a revived woman, a different woman. The name of Jesus. Tunaelewana wapendwa? Bible inasema walileta mali paka project manager akasema msilete tafadhali, kwanza tutumie zile ziko hapo. Second Chronicle chapter 29 na 30. Hezekia alipoanza kutawala alileta revival kwa nyumba ya Bwana. Alikuta akapata watu wa kujagi fellowship, watu wa kujagi kanisa, hata kumitano wa maombi pastor hayuko. Aliuliza wako wapi? Hey, pastor wanafanyaga vibarua kwa shamba na kule. Huko ndio pastor wetu wanakuaga na huko. Walikuwa mali magia. Ni Hezekia akaita wahubiri na akaita watu na akaleta sadaka ya 1000 goat. Bible inasema madhabahu ikakuwa dogo, wakahaya pastors. Pastors wa kupokea sadaka. Chapter 31, I think chapter 31 inasema ya kwamba verse 10 aliuliza hizi vitu zote mumejaza huku ni za nini? Akasema kutoka wakati watu waliweza kujitolea kwa upendo, kanisa liko na vitu vyote na tumejenga store hapa nje. Pokeeni neema hiyo ya kuwa na store ya vitu vya kazi ya Bwana. Tunaweza amini kanisa. Sunday nilienda kuhubiri Tanzania, niliona wako na service mbili. Kanisani ni kupokea sadaka ya pesa. Sadaka ya pili ni ya nje, ya kupokea magunia ya mchele, magunia ya mahindi. Tunasaidiana wapendwa. Sema ni mimi naambiwa pastor. Wewe ukiwa na supermarket kubwa, huwezi amua Sunday hii tuletee maziwa kotoni 10. Huwezi leta. Ukiwa na shamba mwea ya mchele, huwezi amua Sunday utaleta gunia 4 za mchele. Mimi naomba Mungu anifikishe hapo katika jina la Yesu. Ya kwamba tuko na ibada mbili, sadaka na nje kupokea vitu zinawekwa kwa store. Sema amen. Na watu wako na bero za maguo. Bero za maguo. Mimi nafanyanga missions za kwenda the remote area. Juzi kuna mama alituletea mabero ya maguo. Nikasikia vizuri. Sema amen. Nani anataka hiyo neema katika jina la Bwana? Ya sadaka mara ngapi? Hey, tunaweza kuwa hata tunapokea ng'ombe. Mtu ako na shamba ya ng'ombe na huku Rift Valley. Unasema ng'ombe 6 dume ziletwe kanisani. Nino nyende gwitu. Wakwetu muombe hivyo, muombe hiyo maombi, muombe hiyo maombi. In fact ukero hena rori na ndegwa ithano haha. Na kila ndegwa ni ngiri mia mbili mbili. Hata ukiwa haukuwa na Roho Mtakatifu, si Roho ataongea. Sema amen. Pokeeni neema hiyo katika jina la Bwana. Lazima revival ya Holy Spirit ikipatikana kanisani, hata giving inabadilika according to the Bible. Kitabu kinasema katika Samueli wa pili, Wafalme wa pili mlango wa 6. Enda sitasoma, enda ukasome nyumbani. Inasema Second Kings chapter 6. Inasema Elisha hakuambia tujenge kanisa. Inasema washirika waligongagonga ofisi. Nani? Ni sisi washirika. Ni nini? Pia mchungaji atoke. Ni nini? Tunataka tupewe ruhusa tulete mali ya kujenga church. Kukiwa kuna revival, mtu anasikiaga kuna fundraise Sunday, ana skip Sunday mbili mbele. Si fundraising ni leo na zingine mbili nyuma. Mnafikiria ni kanisa alitoroka. Katikati ya hiyo anapotelea katikati yao na hamukujua. Pokea neema ya kutokupotelea katikati yao. Walimwambia tunataka ruhusa tulete vitu vya kujenga kanisa. Na mtu mmoja hakuwa na mpaka na shoka, alisema mimi sina shoka, naenda kuomba. Revival cause you to risk your life. Na Bible inasema yule wa kuomba yake ndio ilianguka. Najiombea mimi na kanisa letu na kanisa la CFF Ruiru. Tufike hapo katika jina la Bwana. Pokea neema hiyo katika jina la Yesu. About evangelism and soul winning. Second Kings chapter 5. Kuanzia verse 1. Inasema walichota watu. Baadaye wakachota kasichana, wakakachukua, kakaajiriwa maid. Unajua ukiwa revived hauangalii mahali unakaa. Ulimi wako inaongea mambo ya Bwana. Hata ukiwekwa jela haufungwi mdomo katika jina la Yesu. Sema haleluya. Kale kasichana kalienda pelekwa kwa Naaman. Kaliona vile Naaman yako na ukoma. Badala ya kumhurumia, kaliambia bibi yake, kama my Lord angenisikia nimwambie kwetu kuko na Mungu. Na Bible inasema Naaman alihubiriwa kwa katasi ya revived maid. Mimi nawaombea katika jina la Bwana. Popote utakuwa, hata kama utakuwa unafanya kibarua, Wacha kanisa hili liongezeke kwa sababu yako. Wacha jina ya CFF Ruiru iende kila mahali sababu yawekwa juu. Pokea neema hiyo. Pokea hiyo neema kwa jina la Bwana. Kila mahali ukienda unawaambia kanisa letu ni CFF Ruiru. Ukitaka kujua mtu si wa kanisa kabisa, anasemanga Bwana asifiwe, amen. Naitwa Agnes, nimeoa ni Bwana, nashiriki kanisa ingine na hapa chini. Kanisa ingine na hapa ya mchungaji mwingine hapo. Mchungaji mwingi. Revival ikikuja unasemaga naitwa Agnes Wafula. Ni Wafula ama Nafura? Nafura na Atieno. Kanisa langu ni CFF Ruiru. Wataalamu, unasukia stage fulani. Kijana yangu alikuwa na revival, na kuna wakati mmoja nilimwambia, my son, sasa si watafikiri hutaki masomo, maana Wednesday anaenda kuogoka kwa headmaster. Nini Tony? Na kualika ibada ya ukombozi na neno la Bwana na deliverance Thursday, baba yangu ndiye anaombeaga watu. Sasa headmaster anamuuliza, nani nimekuambia ninataka maombi? Ni vizuri sababu unaweza kuwa na shida ya ndani hatuoni, you need prayer.